Kati ya maingizo yaliyofanyika wakati huu dirisha dogo, tumeona kwamba kuleta impact wakati kwenye timu kikosi kizima cha Simba. Je, mwendelezo huu unaona ukiendelea hadi mechi ya watani wa jadi itakayofanyika tarehe 1?
Kwanza mimi nawapongeza viongozi, wamesajili dirisha dogo wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanaojituma na tunaona kabisa hawa kweli. Kwanza wanatuonyesha mipira ile yenyewe iliyokuwa inapigwa mpaka nikawa namkumbuka Aziz Ki, nikasema mbona wanaenda kama nyendo za Aziz Ki. Kipa alikuwa anatapika damu pale. Kuna pira limepigwa moja pale, lile goli la pili likashindwa kuudaka ule, akasema hey, hiki kifo.
Kipa litenguka kiuno kwa hiyo.
Nakwambiaje, kipa mwenyewe alishaona hiki kifo, akaachia mpira goli. Nakwambiaje, dirisha dogo hili kiukweli, viongozi kama wachezaji wetu sisi hawatochezewa na watu wengine hao wanaojulikana kazi yao kuchezea wachezaji, bonge moja la timu.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Simba ilikuwa inaharibiwa na uongozi, sio wachezaji wenyewe. Kwa sasa unaona uongozi uko sawa na wachezaji wanafanya vizuri.
Yaani iko hivi hata ndani ya nyumba. Baba kama ataongoza familia ikiwa hivi, basi kila kitu kitakuwa hivi. Kama baba hatakuwa amesimama katika familia vizuri, na kila kitu kinafanyaje, kinaharibika. Ndio sawa na wale, yaani wale wako kama watoto. Kama kule viongozi wameshakaa wametulia, wameshaona makosa yao yako wapi, umeona wametulia, wachezaji wametuletea wazuri. Jayrutty kaleta mchezaji mzuri, umeona. Kama itaendelea hivi, kama wachezaji watakuwa wanalipwa hela zao kwa wakati, posho kwa wakati, watalipwa posho kwa wakati, watalipwa mishahara yao kwa wakati, watakuwa wanasikilizwa, wanachokitaka wanapewa. Mechi zile za umuhimu viongozi wanakuja uwanjani. Tunaweza tukamwona hata nani mwenyewe mwekezaji Dokta, umeona nani huyu Mo, umeona, nitafurahi sana na hao wachezaji watajituma. Kujituma kwao wao watakuwa wanaona bosi yuko pale juu, ngoja tucheze. Na sikwambie mtu, mchezaji anajituma iwapo pale umeshamwambia mkishinda labda nitawapa kiasi fulani. Unaona kabisa mchezaji anajituma. Si umeona Yanga? Yanga majuzi walivyoenda kucheza kule na Waarabu waliahidiwa donge nono. Umeona? Walijituma, yani tu mistake tu ilitokea na dakika za mwishoni kabisa ndio wamekuja kuruhusu goli.
Tuje tugusie hapo kwa Young Africans. Young Africans wana mchezo wao Jumapili dhidi ya JS Kabylie, lakini nyinyi mmeshatolewa kwenye makundi yao. Je, kuna swala yoyote mnawapigia Young Africans waweze kusonga ndio wawakilishi wa Tanzania?
Yaani tu kwanza mimi naweza kusema sisi mwendo wetu ushaisha. Nao Yanga viongozi wao kama wanaweza wafanye kivyovyote, wafanye kivyovyote mechi hiyo ni washinde, hata kwa kuzunguka wazunguke na waombe dua yule wa kule afungwe.
Kwa hiyo wewe unamwombea Young Africans aendelee kuiwakilisha Tanzania vizuri.
Yanga aendelee tu. Aendelee kama ataweza, lakini mwaka jana ilikuwa suluhu tu sijui ile wakashinda, sare tu waende, lakini walishindwa.
Apate sare tu, kushinda bao moja.
Lakini hii ya kesho kutwa ni goli 2 kwenda juu, na paka yule kule afanyaje?
Afungwe.
Afungwe. Umeona vitu vilivyokuwa vigumu. Kimpira inawezekana. Kwa mambo ya Waarabu, mambo ya kupita njia za panya, kwao inawezekana, lakini kwa sisi hapa sidhani kama tunaweza hiyo michezo. Ila kama injinia amejipanga akacheza michezo wanaocheza wao, wanaenda robo finali.
Tukija baada ya kutolewa klabu bingwa, njoo sasa kwenye NBC pamoja na shirikisho CRDB. Je, mnaona kwenda kunyanyua makombe yote mawili, kunyanyua makwapa kwa ujumla?
Hayo Mungu ndo anajua, kwa sababu timu zote ziko vizuri.
Lakini umeiona mechi ya leo ino?
Mechi ya leo nimeiona, imenivutia. Mwanzo nimekwambiaje? Hawa wachezaji kama watakuwa wanaangaliwa na viongozi kuwajali, watacheza mpira huu waliocheza leo.
Kwa hiyo
Kama hawatowajali, basi utaona vile vile pasi zinapotea, wakifika golini hamna magoli, ndio itaendelea hivyo. Lakini kama watajaliwa, posho watakuwa wanapewa kwa wakati, Viongozi wanawajali wachezaji. Mpira huu tuliouona leo ndio utakuwa unachezwa hivyo kila siku.
Unafikiri mchezaji gani leo amekuonyesha kiwango kizuri zaidi kwenye mechi ya leo dhidi ya KMC?
Mimi nakwambia wachezaji wote, siwezi kumbagua mtu. Wachezaji wote wamenifurahisha, wote wamecheza vizuri. Kibabage naye amenikosha vibaya sana. Kacheza vizuri, weni wote wako vizuri.
Kija sasa kugusia kwenye mchezo mzima, dabi ya Kariakoo inakaribia sasa tarehe 1 mwezi wa 3. Je, unaona mnaenda kurudisha kile kipigo cha bao 5 kwa watani zenu, kufuta ile kashfa
Tano, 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 kuwafunga tano au kuwafanyaje?
Kuwafunga 5.
Kuwafunga tano haiwezekani, hata moja tu inatosha. So lazima wafunge goli tano, yaani goli moja mbili linawatosha.
Na hilo moja watapatia wapi? Kwa nguvu ipi? Kwa mpira upi?
Kwa hiyo hawezi kupata goli lolote.
Kwa mpira upi?
Mpira alioonyesha leo dhidi ya KMC.
Hii mpira KMC kipindi cha pili uone ulimi nje.
Mpira moja hatari.
Ulimi nje kipindi cha pili uone.
Mpira moja hatari.
Alafu nikwambie kitu. KMC amecheza mechi nyingi za ugenini. Amechoka. KMC amesafiri sana. Amekuja leo kucheza tena, anasafiri na basi.